Wewe ni nguzo ya dunia mama, hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama. Wewe.
Sasa afadhali nimekuona kwa sababu kuna issue ambayo nimeisikia sio nzuri.
Shule.
Nasikia unatembea na mke wangu. Yaani ndugu yangu, kama unafanya hicho kitu sawa, mimi nakuomba acha.
Shusha. Hivi unanichukuliaje? Eh? Hivi wewe kwa nini kila tukikutana unakuwa unazungumza vitu vya ajabu ajabu kama havina msingi? Unajua wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Ongea vitu vya maana bwana.
Mbona kuimba unaimba vizuri sana, lakini utoboi. Hiyo unajua inasababishwa na nini?
Niambie ndugu yangu, hao wanaendaje? Umeona vitu vile? Mtoto akikuangalia kama anakuita.
Hivyo dadangu, maneno gani unazungumza hapa? Yale mambo gani unakwenda kuniletea mimi pale bana?
Acha ushamba dogo, badilika.
Nibadilike ni rangi ya blue.
Hata ukiwa wanjano. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Yaani ule mtoto anakutamani. Mtoto upo katika moyo wake kila akikaa.
Hebu acha ni maneno kama hayo bwana. Dadangu hivi unashindwa kunielewa mimi namna gani vipi? Mimi mbona nakuheshimu sana bwana? Mimi naheshimu zangu bwana.
Kwani mimi sikuheshimu? Nimekuvunjia heshima gani? Yaani mimi nakutafutia mtu ambaye anaweza kuendana na wewe, unaniambia nakuvunjia heshima?
Hebu nisikilize kabisa bwana. Mambo unakuja kuniletea mimi unanishangaa changani kabisa.
Nakuchanganya
Upuzi kama ule mimi sisi hutaki kabisa. Mimi unajua kabisa mimi na mke wangu namna hii. Yule ndo ubavu wako kwangu mimi bwana. Yule ndo moyo wako kwangu mimi bwana.
kwa mke gani? Yule mwanamke atembee bila fimbo? Basi akikosa fimbo atafute mtu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hii karne kuwa na mtoto.
Hebu nisikilize hapo hapo. Tikiti bovu ni shambani kwako bwana.
Ah, kuangalia nyuma ulipotoka inategemea na kitu ulikokiacha huko. Basi ongera, lakini mimi nakwambia ukweli, yule ndo mwanamke wa kuwa naye. Inawezekana hapo unajikuta umezeeka ndugu yangu, lakini ukiwa na yule unaweza kujikuta sasa hivi vijana sasa hivi wanasema handsome boy. Watu wote watakusifia. Kwa mke gani yule? Sasa hivi bila fimbo. Ndugu yangu badilika, chuma kile unakiacha wenzako atakichukua. Wewe kweli umechanganyikiwa. Kwani ulifikiri inayopepea bendera peke yake? Hata mpunga upepea kakaangu, badilika.
Wachawi si ni nyinyi? Wewe ndo mchawi. Wewe unaniloga mimi nisitoke? Eh? Kwani mimi sijui? Unachukua nyimbo za wasanii wengine kule unapeleka studio, alafu za kwangu unatia kapuni. Alafu kija kwangu hapo ajifanya tunanipenda. Kumbe unafiki mtupu.
Mbona nikikutana na wewe tunashauriana vitu vizuri na kushauri pia vitu vizuri, leo unakuja kuniambia maneno kama haya?
Hiyo ukweli utabaki pale pale. Ukweli ndio huo. Wewe unaniloga mimi nisitoboe. Na hata kama ukiniloga lazima nitoboe kimuziki, na hata kama nisipotoboa kimuziki, maisha lazima nitoboe. Ipo siku utaniona napita na gari. Kenge wewe. Yawe.
Usiniambie. Hatari, umependeza. Hatari. Nini? Ana ujasiri wa kuendelea kubaki hapo nje? Wewe angalia kwanza ile balaa ulilofanya pale. Utafikiri mtoto alikuwa amebemendwa vile. Wewe si unajua yule bado tongotongo za macho hazijamtoka. Yaani leo umenikomeshea mtu wewe. Hey. Sasa nisikilize nikwambie shoga yangu.
Sote ni ndugu, sisi sote ni ndugu, sote ni ndugu, sisi sote ni ndugu. Tumezaliwa tumbo moja,
Mume wangu, Mudi, mume wangu.
Kweli nimeamini kabisa. Mtu na mtu bwana, kila mtu na chake bwana wewe bwana.
Hata mimi nimekubali. Nikwambie kitu? Ukweli nimeanza kutambua harufu ya kila mtu humu ndani. Natambua harufu ya kila mtu, haswa wewe. Na ni lazimu niwe hivyo. Nitambue ya watoto, nitambue ya kwako. Maana ndio maisha yangu kwa sasa. Inabidi niwe hivyo, niwazoee.
Ni kweli kabisa. Lakini kuna kitu kimoja mke wangu bwana. Hebu fikiri bwana, mimi nimeshakukataza siku zote kabisa. Hizi kazi zingine za kuosha vyombo hivi, kazi za kufanya kitu gani namna gani vipi? Wapo watoto bwana. Kwa unashindwa kuambia watoto wakafanya vitu kama hivi? Mimi sipendi wewe usumbuku mke wangu. Kwa nini unashindwa kunielewa bwana?
Kazi yangu mimi nishamaliza. Mchezo mpira nimeurudisha kwako. Nataka unifanyie kazi yangu vizuri barabara. Upo shoga yangu?
Hilo lisikutie shaka. Hilo nimelisomea ingawa sijapata stashahada.
Wewe! Poa shoga yangu. We Jadida wewe.
Mume wangu, ni kweli lakini we hujui.
Sijui kitu gani hapa.
Tambua hawa ni watoto. Wanakuwa na kwa baadaye watakuwa na familia zao. Si unanielewa? Tutabaki wawili. We utatoka, utaenda kutafuta, mimi nitabaki hapa. Nani atakayenisaidia nikiwa peke yangu? Inabidi na mimi nifanye mazoezi kabla hawajaondoka, niwe nimeshazoea. Si umenielewa hapo?
Basi bwana, mimi nimeshakuelewa kabisa bwana. Usiwe na tatizo bwana.
Naya, asante.
Tuanze bwana.
Naya, asante. Kweli hatari sana kwa sababu inakujali, inanifariji, niko na amani moyoni mwangu. Najiona kwamba kweli na mimi nina mume, na mimi nina haki katika familia hii, japokuwa sijui
sote ni ndugu, sisi sote
Mimi nipo kwa ajili yako, nipo kwa sababu ya wewe, wala kwa mimi wala si tatizo kabisa. Nitahakikisha natimiza wajibu wangu kama mwanamume ndani ya nyumba bwana.
Kweli. Nafurahi sana kusikia.
Isheni hapo hapo. Mnafuata nini nyumbani kwetu? Wanafiki wakubwa nyie. Sasa kama wewe mbona unapenda kuingilia mambo yangu? Mwache mwache, mwache.
Ananionea sana huyu, mwache nipige.
Mpumbavu mkubwa wewe. Na wewe usipende kuingilia mambo ya kike.
Ah, sasa
Si unajua watu kuona sioni. Itakuwa tu mimi.
basi usipate, ndio maana nipo bwana kwa ajili yako. Jiwe lako hili hapa. Oh, umeliona sasa? Ehe. Ah. Haya sasa hapa sasa endelee na shughuli zako hapo mwenyewe bwana.
Haya, asante. Modi,
Ehe.
kuna mtu kapita hapa?
Kwani kuna kitu gani?
Kuna harufu nzuri ya perfume imepita hapa.
Samahani. Samahani sana. Pole. Ndio bwana. Anipiti bwana. Aliko bwana chochote maji hapa bwana.
Ni nzuri sana, nimeipenda mume wangu. Naomba basi ukamuulize hapo ninunulie.
Basi bwana.
Samahani.
Usiwe na shaka yoyote ndugu yangu bwana, eh? Mimi ngoja basi na sasa kuna nini kumalize moja kwa moja mimi ninakwenda. Sina ka nyumba jirani hapa bwana.
Haya.
Nitakwenda kumuulizia na kitu gani atanitajiri moja kwa moja nitakwenda kutwalii na kukuletea bwana hapa.
Sawa.
Usipate bwana, wewe upo kwa ajili yangu bwana.
Asante, nakupenda.
Nini? Nini? Njoo, njoo na wewe kama unataka. Sikiliza niwaambie, hapa mbone kama kituo cha polisi. Nyie au nyie.
Hivi huyu
Mwache, mwache, mwache. Mwache aje.
Shamaliza kazi mimi.
umemaliza wapi kazi wewe? Yaani kikazi kidogo tu macho amekutoka. Niko kuona pale pale macho babali babali bali kitu gani ndugu yangu?
Unajua mtu kumweka kwenye hali ambayo kwa tegemei ni kazi ngumu sana.
Mjumbe umefika wapi? Umelegea, yani changamka. Unapopewa kazi kama hizi changamka. Na unachotaka niwaambie ni kitu gani?
Mwambie Vivian aache ujinga wake. Vivian anapenda sana kunifuatilia mambo yangu.
Mimi nazungumzia tabia yako.
Tumezaliwa tumbo moja, sisi sote ni wamoja.
Yaani umekuwa ni mtu wa pombe, pombe asubuhi pombe, mchana pombe, jioni pombe, yaani wewe ni pombe muda wote.
Tumezaliwa baba moja, tumezaliwa mama moja, tumezaliwa tumbo moja, tumezaliwa mfuko moja,
Sasa ndo maisha gani?
Haya, mbona maisha ya kawaida tu.
tumezaliwa baba moja, sisi sote ni wamoja.
Anajipendekeza kwa Dennis wakati anajua Dennis ni mtu wangu.
Nzito kuliko maji, damu
Hivyo unagombigana Vivian?
Na hata siku moja tembo hawezi kushindwa na mkonga wake.
nzito kuliko maji, damu nzito kuliko maji,
Wewe ni binti yangu na siwezi kukubali kitu chochote kibaya kinakutokea.